Mahaba na namna ya kumpaisha mtu na kumweka mtu katika mazingira ya usafi, kujipenda, kulinga. Unamkuta mwanamke analinga, anajisikia. Ukimkuta mtu analinga, anajisikia, ukimchunguza utamkuta ana mahaba. Yaani unamkuta mtu analinga, anajisikia, anajiona, ana maneno machafu, ana kibri, ana jeuri, ana kashfa, anazungumza uchafu. Ukija kumchunguza utamkuta anasumbuliwa na mapepo mahaba. Hana kauli nzuri kwa wanaume. Saa nyingine mwanamke kuwa na kauli nzuri ni bora sana katika maisha yako. Ukimkuta mwanamke hana kauli nzuri kwa mwanaume, aidha kwa mmewe au kwa mwenza wake au kwa mtu ambaye ana joint venture katika biashara zao, hana kauli nzuri, akajisikia, akajiona kwamba yeye ndio yeye, anajiona mdada wa mjini au anajiona mama wa mjini, ukija kumchunguza utamkuta ana jini mahaba. Jini mahaba anapenda sana wasichana au wanawake wanaojisikia. Tahadhari we dada, we mama unayejisikia, anayekunyemelea ni mahaba.